Sisi tutapata nafasi ya kupitia na sisi kwa undani, na tuna kamati yetu ya sheria ya Baraza la Mapinduzi, na wataingia kwenye vipengele, kipengele kwa kipengele, ili kutushauri vizuri zaidi nini kiwepo, nini kisiwepo, nini kitaleta mvutano na kadhalika. Lakini kwa kuwa dhamira, nia ya kuja na hii ni njema, sioni kama tutafika sehemu kukawa kuna utata wowote, kwa sababu lengo ni kujenga. Sote tunatafuta kitu ambacho kitakuwa kinatoa nafasi kwa mahakama hii kufanya majukumu yake, na wakati huo huo kama mlivyosema, kusiwe na migongano na mahakama ile ya kawaida pamoja na mgongano wa kisheria na kikatiba.
Wameshakushana maoni wadau mbalimbali, wamekushana maoni mkoa wa Kaskazini Unguja, mkoa wa Kusini Unguja, maulama, wamekwenda Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Na juzi niliwaambia ni vizuri vile vile Mheshimiwa Waziri alijue swala hili, kwa sababu ni swala kubwa nyeti na linatugusa sote. Kwa hiyo walipokwenda kwa Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri akasuggest ni vizuri kwa umuhimu wa jambo hili la mahakama ya kadhi, vizuri Mheshimiwa Rais naye mkenda kumsikiliza.
Hatukwenda mikono mitupu Mheshimiwa, tulikuwa tayari tumeshaandaa rasimu ambayo wangeiona kama ni kutesti na kuona kwamba kipi kinahitajika na kipi hakihitajiki, lakini kipi kiongezwe na kipi kitolewe. Kwanza tunaongeza wigo wa kuitafuta haki ndani ya mahakama za kadhi. Mwanzo Mheshimiwa, tulikuwa na mahakama za kadhi ya wilaya, mahakama za kadhi, mahakama ya kadhi ya rufaa tu basi. Ikimalizika hapo, ngazi inayokuja ni ya mahakama